Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa jinsi Ventilador Dyson AM08 Pendiente inavyofanya kazi. Kichwa hiki kina mfumo wa umeme unaojumuisha plaka elektronika ambayo inasimamia operesheni yake. Ikiwa ventilador haifanyi kazi vizuri, tatizo linaweza kuwa kwenye plaka hii. Kila hatua itakayofuata itasaidia kubaini na kutatua tatizo hili. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa awali. Angalia ikiwa ventilador ina umeme. Hakikisha kwamba inakuwa kwenye chanzo cha umeme na unatumia kebo sahihi. Ikiwa hakuna mwanga unakuja kwenye ventilador, jaribu kubadilisha soketi au kebo. Ikiwa tatizo bado lipo, huenda ikawa ni suala la ndani zaidi. Hatua ya pili ni kufungua ventilador ili kupata ufikivu kwa plaka elektronika. Kabla ya kuanza, hakikisha umemaliza umeme kwa kuondoa plug kutoka kwenye soketi. Tumia funguo za kawaida za kufungua screws na uziondoe kwa uangalifu. Kumbuka wapi screws zilipo ili uweze kuziweka tena kwa urahisi. Baada ya kufungua, angalia kwa makini plaka elektronika. Tafuta alama za uharibifu kama vile kuchoma au uvujaji wa maji. Ikiwa unakutana na alama hizi, ni wazi kuna tatizo. Unaweza pia kuangalia kwa kuunganisha voltmeter kwenye sehemu tofauti za plaka ili kubaini kama kuna umeme unaopitia. Ikiwa umeweza kubaini tatizo, unaweza kuchagua njia mbili, kurekebisha au kubadilisha plaka. Ikiwa unachagua kurekebisha, hakikisha unapata vifaa sahihi na ufuate miongozo ya kiufundi. Kwa upande mwingine, ikiwa unahitaji kubadilisha plaka, tembelea duka la vifaa vya umeme au mtandaoni ili kupata sehemu inayofaa. Ni muhimu kuhakikisha kuwa unapata sehemu halisi ya Dyson ili kuzuia matatizo mengine. Baada ya kumaliza mchakato wa kurekebisha au kubadilisha, weka ventilador vizuri. Hakikisha unarudisha screws zote na kwamba hakuna sehemu zilizosalia. Punguza umeme na uangalie kama ventilador sasa inafanya kazi. Ikiwa inafanya kazi, umefanikiwa katika ukarabati wako. Kumbuka kuwa ikiwa huwezi kutatua tatizo hili mwenyewe, kuna huduma za kuchukua nyumbani ambazo zinaweza kusaidia. Wataalamu hawa wana uzoefu wa kutosha wa kushughulikia aina mbalimbali za tatizo. Pia, kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni vyema kujua bei ili uweze kupanga bajeti yako ipasavyo. Huduma nyingi hutoa bei za ushindani na zinaweza kusaidia katika hali ngumu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.